Na sasa hivi kwa mfano kama industry yenu kuna doa fulani hivi imeingia, mfano kwenye Bongo Comedy tunaye brother mwenzetu Bwana Zimwi yupo katika hali ya kuumwa.
Mzimu.
Mzee wangu, vipi upande wako Baga?
Sure.
Sijakusikia ukizungumzia chochote.
Unajua maradhi hapo na wanasema kuumwa ni ibada. Bwana Zimwi anaumwa kweli, hata mwenyewe hiyo habari nilipata kipindi nilikuwa sipo hapa. Unajua ni wewe unajua kuna kipindi kuna pigana simu ni kwa mkoani. Naliona ndugu zangu wameenda pale, wameenda wengi. Lakini juzi nilikutana na mkono akanielekeza utaratibu, na utaratibu huo ndio upo bado tunaendelea kufanya na kufuatilia na kufanya kazi. Kwa hiyo kikubwa tu tunamwombea Mwenyezi Mungu amweze kumrudisha katika afya, alafu arudi tena kwenye game. Na sasa kwa hiyo wanasema kuumwa, kupata, kuishi bila kupata, yote mipango ya Mwenyezi Mungu. Ila pia wengine wanakuambia kuumwa ni ibada zaidi. Unapokuwa kitandani wanasema upo kama kwenye ibada. Kwa hiyo mimi na imani kabisa Mwenyezi Mungu, sisi tunamuombea kwa Mungu. Mungu mrudishe Zimwi katika afya yake. Pia Mungu mrudishe Zimwi katika kazi zake. Tuseme inshallah atakaa sawa.
Sema unajua Bongo Flava walimpigania sana Professor J Hip Hop Bongo Flava, wakapigania mpaka pale ambapo sasa hivi yupo katika hali nzuri, mpaka mapromota tunasikia sasa hivi wameanza kumtaka kwenye shows. Pengine nanyi Bongo Movie msimame sasa mumpiganie Bwana Zimwi, maana ilisemekana mara akapelekwa hospitali. Zimwi mwenyewe juzi tumetoka kuongea anasema kupeleka hospitali au kusaidiwa. Kwa hiyo
Unajua kwanza, cha kwanza mama, nataka nikwambie kitu. Yaani kwamba sisi wasanii wa kuigiza ni wanafiki, wanafiki sana unajua. Yaani iwe wazi tu wanafiki. Tunaishi kimakundi makundi unajua. Kwanza hamnaga siku ya Bongo Comedy au Bongo sio nini, Bongo Movie sio series, na wote ni wale wale. Tasnia ni hiyo ni moja unajua. Kwa hiyo sisi wenyewe kwanza tulivyo hatuna mashiko. Yaani sisi unaweza kushangaa yule ana labda kwa mfano Blaza Steve Nyerere ana crew yake, Blaza sijui nani tufanye Blaza Chiki ana crew yake, mfano Blaza Lado ana crew yake. Yaani inakuwa yani Blaza Lea na crew ipo hivyo, hatuna mashiko. Poa ikatazi ana crew yake, ana gang gang yao, lakini sasa ikitokea tatizo tunatakiwa tushakamane leo letu moja. Kwa hiyo vitu tunachekeana tukikutana, bwana mwanangu hivi na hivi. Alafu kitu kingine, wenzetu wa Bongo Flava wanajiweza pia, tuseme sijui niseme hivyo, wana sauti, unaelewa vizuri. Sasa sijajua kitu gani ambacho kinaweza kututatiza, ila pia tunamuomba Mheshimiwa Waziri wa Afya, ili swala kama amelisikia la ndugu yetu Zimwi, atusaidie katika namna moja au nyingine, kwa sababu maradhi yanayoumwa ndugu yetu ni maradhi mazito kidogo, kutokana na sisi wenyewe unaona hali zetu zilizokuwepo, pango pakavu tia mchuzi. Tunaomba Mheshimiwa Waziri atupiganie kwa hili ndugu yetu aweze kumsaidia namna moja au nyingine. Yaani sisi tulipofikia pale, kama kuna mchango tulipeleka tulipofikia, Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya afya tunaomba azidi kuiendeleza hiyo afya yake hizi hadi kurecover Zimwi. Yeah.
Kabisa. Basi sawa, turudi kwenye mambo yetu yale ya Inapwaya kwa ajili ya kwenda kumaliza jambo letu ambalo tulipigia story siku ya leo. Kwenye zile verse ambazo ulikuwa unazitumia mle ambazo ulizichania katika ile ngoma, kwanza ulikuwa unalenga kina nani?
Watu tofauti tofauti. Mimi kwanza nimelenga mavazi mule. Na nimelenga mavazi wale mavingasti. Unaelewa? Yaani nyimbo ile ukisikiliza vizuri nimelenga vingasti. Yaani nguo, yani unajua baby hiyo kubwa bwana mimi sitaki, nataka nini, unajua baby ya baby nataka perfume fulani ndo mule yani. Unaelewa vizuri? Yani ni mtu mmoja hivi kingasti, alafu kingasti mwenyewe ni mdogodogo kama mau unaona maufundi. Yani vile awe kimwili chake kipo vile. Kwa hiyo yule mchizi ana demu wake ambaye sasa na demu wake yake, kwa sababu demu wake ni kubwa, akichukua nguo akivaa t-shirt size yake anajua na hii mume wangu atavaa. Unajua wanaume, wanawake na wanaume sasa hivi wanasema unisex, unavaa nguo ina unajua zile. Kwa hiyo akivaa nguo anaona hii imenitosha na mume wangu namnunulia kama hii. Wakienda kuvaa inakuwa lile kubwa. Kwa hiyo ndo nimaanisha kwamba jamaa analalamika. Unaona, we dada nataka ndogo kwangu kubwa. Yaani demu wake ni lidada fulani hivi. Unaelewa vizuri, sugar mami mwenyewe anasema.
Okay, yeye anataka ndogo kwake.
Kubwa wewe dada nataka ndogo kwangu kubwa, inapwaya haintoshi umri wangu mdogo, inapwaya mwenzio nataka ndogo kwangu kubwa, haintoshi umri wangu mdogo, ina Inapwaya, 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 inapwa jeans kubwa, beli kubwa, dundo kubwa, alina pwaya, lina bana bana kwa chini kivampaya.
Nini? Ina nini? Ina nini? Ina nini?
Nataka beli la mtumba nivae niende kwa mchumba, nikawakanye wa shamba wanione sio wakuja toka bala. Fashion fulani hivi za kimjini mjini, miondoko fulani hivi ya kimamtoni, nafungua kabati nikomesha toto mtauni, muonekano hivi vitu kama hivyo yani.
Oa, naweka verse humo mwanangu.
Umeelewa vizuri yani?
Au unasemaje Madiba?
Unyama ni mwingi.
Tuondoke na verse.
Kuna vidudu mwingi mwa kazi yani humo. Kuna video yani naomba nafanya video wiki inayokuja.
Yeah.
Nafanya video I mean, naamini inaweza ka Jumatano au Alhamisi naweza nikaifanyia Bagamoyo huko mbalimbali huko, unajua video na imani itakuwa bonge la chupa hilo. Tena hilo nitawaalika hapa Bongo 24 wanangu, mfike mhudhurie. Kutakuwa na wanyama mbugani kwa sababu ni mbuga ile, kutakuwa na wanyama mje na visu tu vya kula kula nyama.
Kwa story fulani.
So unajua yani visu muhimu za kazi.
Yaani kwamba mimi sionekane kama video king. Yaani mimi unanialikia kula kwamba mimi sionekane kwenye kichupa.
Yaani Mungu kuna madude mengi kama tunasema hapa pa kwamba si hatubahatishi. Tuna vitu vingi vinakuja baada ya Napwaya, kuna vitu vingi sana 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 sana.
Azi.
Watoto wazuri ndo wazuri kwa kutoa, mademu wazuri ndo wazuri kwa kutoa. Najikeshupa ananipa, ananipa sana na mashalava ananipa, ananipa bila iyana. Na Lulu Diva ananipa, ananipa sana na mapozi ananipa, ananipa bila iyana.
Kwenye lulu hapo.
Ananipa ai, ananisabai, ananipa ai hata akiwa kwa mbali.
Okay. Ah, kombe bwana. Wanangu mmechukua hiyo. Hiyo kula chuma hicho wanangu. Eh bwana Madiba, malizana wanao kupitia Bongo 24.
Ah, amna baya.
Tuondoke.
Nasema awe tunaondoka, haya twende tunaondoka, sema a tunaondoka, tunaondoka.
Haya twende.
Bwana ukisikia popote goma ndo hilo.
Ya popote goma ndo hilo.
Ibongo 24 ukisapoti na wala usiposapoti habari ndo hiyo. Eti bwana burudani najua unazipata kwa watu wazuri, uwe mziki mzuri jamani, tunaondoka tunaondoka, ate tunaondoka.
Haya twende. Haya twende. Haya twende.
Unyama ni mwingi sana e bwana, agoba za name Test Madiba, King of Water wewe. Ah, kamkubwa Blaza Mteme, CEO of Nyayo Gang, Nyayo Empire, Ansi Mteme Makwaia, nikiwa Bongo 24. Unyama ni mwingi sana. We dada, nataka ndogo kwangu kubwa, haintoshi umri wangu mdogo.
Inapwaya.
Nasema dada una chuchu, una chuchu, una chuchuma.
Inapwaya.
Sema una chuchu, una chuchu, una chuchuma. We mwenye keli sogea, mi mwenzako na baskeli. Uwe nipe uwanja nicheze kama jokeli. E wanangu taionaje, taionaje, taionaje.
Naichungulia.
Taionaje, taionaje, taionaje. Bongo 20. We.
Mamjini Instagram kule mzee.
Kaa kwa kutulia wewe, unyama ni mwingi sana. Instagram natumia kama Madiba TZ27, TikTok Madiba 27. Unyama ni mwingi shi wangu.
Big shout out.
Usikose wewe.
Bwana, huyu ni Maiji Madiba. Sasa ni time ya brother Baga Mteme malizana wanao kupitia Bongo 24.
Yao, abaga mteme igo bawa nene dege lisilo liwa kamshughuli hatari nguli kubwa la maadui. Wao unaangalia Bongo 24 ndo channel ya wajanja uva.
Maisha hiyo. Sasa wewe angalia zingine ukute so mjanja. Mbrito Mama in the Hini the house of all exclusive stories. Nimekutana na wanangu wawili hapa, my brother Baga Mteme na Maiji Madiba. Bongo movie singeli singeli. Mziki mziki na movie. Yani
Nini Bongo Movie singeli?
hey, huku ni bongo movie na singeli.
Singeli, afu singeli singeli.
Huku singeli singeli. Huku mziki huku movie. Oya, the house of all exclusive stories. Shout out to Mr. Director behind the camera. Mpaka wakati mwingine. Ciao.